La Tazara takriban umbali wa mita 300 kutoka yalipo makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Mbarali katika eneo hili la RUJEWA. Ni hapa ambapo pameandaliwa kwa ajili ya watu kuangalia tukio la kihistoria, tukio la kupatwa kwa jua ambalo linatarajia kutokea muda mfupi kuanzia hivi sasa. Kwa mujibu wa wataalamu, tukio hilo linatarajia kutokea kuanzia saa 4:17. Hivyo kuanzia hivi sasa umebakia muda mfupi sana tukio hilo lianze kuonekana. Katika hali iliyopo hapa katika eneo hili la tukio ni kwamba sasa hivi watu wengi wanaanza kuwasili eneo hili, magari ni mengi kweli kweli, viongozi wanaanza kuwasili hapa. Namuona tayari mkuu wa mkoa wa Songwe Luteni mstaafu Chiku Garawa amefika wasili eneo hili, na kwa mbali pia mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla pia ananyemelea kufika eneo hili. Wakuu wa wilaya mbalimbali za mikoa ya Mbeya na maeneo ya jirani, wananchi tayari wameshaanza kuwasili katika eneo hili tayari kushuhudia tukio hili la kihistoria. Lakini kubwa zaidi ni kwamba pia wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali pia wapo hapa wakitumia fursa hii kujipatia kipato. Kuna wafanya biashara ndogo ndogo wapo katika eneo hili wameleta bidhaa zao. Pia makampuni makubwa kama yale ya vinywaji baridi pia yapo hapa tayari kabisa kwa ajili ya kutumia fursa hii kuweza kujiingizia kipato. Hivyo kwa kifupi, eneo hili ni eneo ambalo sasa limechangamka, miziki inapigwa kwa mbali na vile vile pia wageni mbalimbali wapo katika eneo hili tayari kushuhudia tukio hili la kihistoria. Kwa kweli ni fursa ya pekee kwa wakazi wa wilaya ya Mbarali na mkoa wa Mbeya kwa ujumla.
Wingi wa wageni hasa tuseme watalii kutoka nje uko kwa kiasi gani, Emmanuel Lengwa?
Naam, watalii wapo hapa japokuwa sio wengi sana kwa sababu tukio hili linaonekana hapa RUJEWA, lakini vile vile pia kule Wanging'ombe mkoa wa Njombe ambako pia tukio hili pia litaonekana kwa uzuri. Kwa hiyo watalii wamegawanyika, wapo hapa baadhi na wengine wapo upande wa pili kule wilaya ya Wanging'ombe ambako tukio kama hili linatokea. Hivyo ni fursa pekee kwa kutangaza vivutio vya utalii vya nchi yetu, hususan kwa mikoa hii ya kanda nyanda za juu kusini ambayo kwa muda imekuwa nyuma kiutalii, lakini sasa matumaini yanaanza kufuka kwa sababu ya vivutio rukuki vilivyoko katika kanda hii. Ikumbukwe wilaya hii ya Mbarali iko pembezoni mwa hifadhi ya taifa ya Ruaha, hifadhi kubwa kabisa na ya kwanza kwa ukubwa nchini Tanzania, ipo inafika katika wilaya hii ya Mbarali. Hivyo kwa kweli tukio hili linautangaza utalii wa nchi yetu. Lakini pia ikumbukwe hapa tulipo wilaya ya Mbarali sio mbali sana kutoka safu za Mlima Rungwe ambazo pia ni kivutio kikubwa sana cha utalii na milima ambayo iko katika historia kubwa kabisa hapa duniani, ikizingatiwa kwamba kuna baadhi ya wanyama ambao wanapatikana katika milima hii ambao hawapatikani mahala pengine duniani. Pia wapo, hivyo ni fursa kwa watalii hawa kufika kule kujionea. Lakini kumbuka wilaya hiyo hiyo ya Rungwe pia kuna yale daraja la nyumba ya Mungu lipo sio mbali sana kutoka hapa, ni takriban kama kilomita 150 unakuwa umekwisha fika kujionea vivutio vya utalii. Kwa hiyo tukio hili ni fursa kubwa kwa mikoa ya nyanda za juu kusini na hata mkoa wa Mbeya kwa ujumla.
Lakini pengine tujue na wenyeji wa eneo hilo wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kulishuhudia tukio hilo.
Wenyeji wa eneo hili wamejitokeza kwa wingi na sio kushuhudia tukio pekee, lakini wamechangamkia pia fursa ya kujiingizia kipato kwa kuleta bidhaa mbalimbali hapa kufanya biashara, ukizingatia kwamba watu wametoka katika maeneo mbalimbali. Bidhaa kubwa zilizofanyika kubwa hapa ambazo zinauzwa, pia kuna vyakula kwa ajili ya watu kujisaidia, maji ya kunywa, vinywaji baridi na vitu vya aina hiyo, ili kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa zuri, la kupendeza, la kuvutia, ili watu wasipate tabu katika kushuhudia tukio la kupatwa kwa jua ambazo zinatokea hivi punde.
Na wanazungumziaje hasa tukio hilo wenyeji?
Naam.
Na nasema wenyeji wenyewe wanalizungumziaje tukio hilo?
Wenyeji kwa kweli wanashuhudia tukio hili kwa hamu, ukizingatia kwamba ni tukio ambalo linatokea kwa nadra, linatokea mara moja kila baada ya miaka 15. Wengi wao hawajawahi kuliona. Naweza kusema hata mimi binafsi niko hapa nikilisubiria kwa hamu kuweza kulishuhudia tukio hili, na wengi wako hivyo kwamba ni tukio ambalo likikupita ni agharabu kuliona tena, maana ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu kuishi miaka 15 uweze kuliona tena, na haijulikani kama litaonekana tena katika eneo hili kwa uzuri kama litakavyoonekana mwaka huu. Hivyo ni tukio ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa na wenyeji wa hapa na vile vile na hata wageni na watalii waliofika katika eneo hili.
Na tumalizie Emmanuel Lengwa, kwa hali ya usalama imeimarishwa kwa kiasi gani katika eneo hilo?
Naam, hali ya usalama hapa ni nzuri kweli kweli, kwa maana ya kwamba jeshi la polisi limejipanga kila kona, kuna askari wanaohakikisha kwamba usalama unakuwepo wa kutosha. Magari yanapangwa na askari wa usalama barabarani, lakini pia askari wa kawaida wapo kila sehemu kwa watu wanakaa kwa amani na utulivu. Na kwa kweli hali ya usalama ni nzuri, na tuna kama hali itaendelea hivi, tunahakika kama watu watalishuhudia tukio hili bila kuwepo na tatizo lolote la kiusalama, na tunaamini pia wataondoka salama katika eneo hili. Hilo swala pia limeshathibitishwa na mwenyekiti.
Wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Matara, ambaye jana aliuelezea umati kwamba hali ya usalama imeimarishwa katika eneo hilo, hivyo watu wafike bila woga wala wasiwasi wa sababu za kiusalama katika eneo hilo. Timu ya ITV iko hapa kwa ajili ya kuwajuza chochote kitakachoendelea, na niko hapa na mwenzangu Akraji Mvunzi kutoka kule Arusha, pia ni mmoja wa watalii ambao wamefika eneo hili, na tuko tayari kabisa kuwajuza lolote litakalotokea katika eneo hili.